Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa somo ambalo Mungu anaenda kutupa siku ya leo. Imani yetu kwa Mwenyezi Mungu tuendelee kuiweka. Na huwa nawaambia kila wakati, Mungu anatupigania. Mungu anatutetea. Mungu hutupigania kila siku, kila wakati. Ni sisi kuweka tu imani yetu kwake. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mambo makubwa ya Mungu yanaendelea kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 10. Tasoma kuanzia mstari wa 11 hadi 14. Akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima, usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikitetemeka. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoona yanahusu wakati ujao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu tena. Na wakaribisheni kwenye somo letu la leo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia mkuu wa ufalme wa Persia, ni nguvu za giza, nguvu za kishetani, nguvu ya vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu, ambazo zinakuja kupinga mema katika mikononi mwako. Wakati unataka kubarikiwa, wakati Mungu anataka kutenda kitu kizuri katika maisha yako, kuna nguvu fulani ambazo zinataka kuinuka ili wewe na mimi tusiweze kufikia, tusiweze kufanikiwa au tusiweze kupata kile ambacho tumekuwa tukiombea, kile ambacho tumekuwa tunatarajia kupata katika mikono mwetu. Unaposikia mfalme wa Persia, huyu ni mtu mwenye mamlaka. Hizi ni nguvu zenye mamlaka ambazo zaweza kuzuia kitu kizuri, baraka kuonekana au kuingia katika mikono yako. Wakati Mungu anatubariki, nguvu za mfalme wa Persia zinataka kupinga ili usipokee baraka zako. Zinataka kupinga ili usipokee kile ambacho Mungu amekusudia wewe ukakipokee katika mikono yako. Mungu amekusudia au anataka tupokee vitu vingi. Tunapoingia kwenye sala, tunaposali na kumlilia Mungu, tunaposali na kumwomba Mwenyezi Mungu, sisi ambao tunamtumainia Mungu tunatarajia na tuko na matumaini kwamba Mungu anaenda kuyajibu maombi yetu. Mungu anaenda kuyajibu maombi yetu. Tunaenda kupata jawabu mzuri kwenye maombi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Na pia tujue kwamba jambo lolote zuri linapoingia katika mkononi mwako, kuna upinzani mwingi, au unapoendelea kutarajia kupokea kitu kingine kizuri, kuna upinzani mkubwa ambao huinuka kutaka kukufanya wewe usije ukapokea lile jambo, usije ukapokea hiyo baraka. Mfalme wa Persia huinuka. Ndio nimesema hizi ni nguvu kubwa. Unaposikia mfalme, mfalme sio mtu wa kuchezea. Mfalme sio mtu wa kuchezea, ni mtu mkubwa. Sasa unaposikia kwamba mfalme wa Persia alipinga, ni watu wenye mamlaka, ni watu wenye nguvu ambao nia yao ni kuzuia usije ukapokea chochote kwenye mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki upokee lolote. Hawataki mambo mazuri yakaje na kuanguka katika mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki. Ni kuomba baraka, ni kuomba mazuri, na kuomba nguvu, na kuomba Mungu akatutumia malaika watupiganie ili mfalme wa Persia asipate nafasi ya kuja kuzuia baraka zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye hili somo, kabla hatujafikia hapo, ni kwamba mwanzo wake ni kwamba Danieli aliamua kuwa na mfungo, kufunga na kusali, kuombea mambo yake kwa siku ngapi? 21. Wana Padre Pio, tuwe na tabia ya kusali na kufunga. Tujifunze kabisa kusali na kufunga ili Mungu akajibu maombi yetu. Kuna mambo mengi ambayo tunapitia katika maisha yetu inahitaji ufunge na usali. Ufunge na ufanye nini? Na usali. So Danieli alifanya hivyo. Sema mimi naweka mfungo wangu na kusali wa siku ngapi? 21, wiki 3.
Na Danieli akasali kabisa na kufunga kabisa, lakini hakupata majibu. Baadaye tunaona alipata majibu kwa siku ya 24 ya mwezi wa kwanza. Yeye inamaanisha namna gani? Kwamba hata siku ambazo alikuwa ameweka 21 za kufunga na kusali hakupata majibu. Lakini hakuacha kuomba, aliendelea kusali, alisisitiza kuomba, kuomba na kuomba. Tusijifunge na muda. Unaweza naweka novena yangu ya siku 7 au siku 9 au siku 14, siku 21, lakini endeleza kusali. Hatujui ambacho kimefanyika wapi njiani, kati ya ujumbe wako kutoka kwa Mungu na wewe, hatujui nini imefanyika hapo katikati. Sasa malaika alimkujia Danieli hii siku ya 24. Akasema, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima, usikilize kwa makini maneno nitakayokusema, maana nimetumwa kwako. Danieli, wewe unayependwa sana. Danieli alikuwa anapendwa kwa sababu anaishi maisha matakatifu, maisha mazuri. Ndio maana alikuwa anapendwa sana. Wana Padre Pio, tuishi maisha mazuri, maisha matakatifu, hata sisi tupokee hii zawadi ya kupendwa sana na Mwenyezi Mungu. Tupokee zawadi ya kupendwa sana nani? Na Mwenyezi Mungu. Simama wima. Eka maisha yako sawa sawa, eka mambo yako sawa sawa, ndio kusimama wima, ndio uweze kupokea ujumbe uliotoka kwa Mungu. Malaika ametumwa kwa nani? Kwa Danieli. Ametumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ametumwa na Mwenyezi Mungu. Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikitetemeka. Unaweza tetemeka, uko mbele ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio, usiogope. Kuna jambo Mungu amefanya na ataendelea kufanya juu ya maisha yako. Usiogope. Mara nyingi shetani anataka kuingiza hofu ndani yako, uoga ndani yako, ili hata uanze kufikiria kwamba Mungu amekuacha. Usiogope. Usijali unapitia changamoto gani, usijali ni mambo yapi yanafanyika katika maisha yako, lakini nakuambia siku ya leo, usiogope. Kuna jambo Mungu ameshafanya, mwenyewe atalifuatilia.
Mwana Padre Pio, usiogope, usimpe shetani nafasi kwa kuogopa. Mungu wetu yuko na atatupigania, atanipigania, atakupigania, atatupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Sikia sasa, Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Danieli, malaika anafika kwake siku ya 24. Lakini neno la Mungu linasema siku ile ya kwanza alipoanza kusali, kufunga, Mungu alijibu maombi yake. Usiogope. Mungu alisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Tumeombea vitu vingi, tunaendelea kuombea, lakini unapata kwamba siku ya kwanza maombi yako ilijibiwa. Tumekuwa tukiombea vitu vingi, vitu nyingine zishajibiwa, lakini mfalme wa Persia kuna kitu anazuia zuia, ila hatuogopi, Mungu anaenda kutupigania. Hatuogopi, Mungu anaenda kututetea. Kumbe siku ulianza kuombea jambo fulani, Mungu alilijibu. Na ndio maana malaika anamwambia Danieli, Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Naomba malaika akafika kwa ajili ya nia zetu, kwa ajili ya ombi letu. Naomba malaika akatumwe na ujumbe kwako kulingana na sala ambazo unaomba kwa Mungu kila wakati. Sasa mbona ujumbe kutoka kwa Mungu, majibu kutoka kwa Mungu, mbona yalichelewa? Tunaambiwa jibu, mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, siku ambazo umetenga za sala ndio unakuwa na mashambulizi mengi. Unaposema ukuwe na novena ya siku 3, siku 9, ya siku 7, siku 14, siku 21, kwenye huo muda ndio unakuwa na mashambulizi. Mwana Padre Pio, unapoweka novena yako, sala zako, ndio wakati mashambulizi yanazidi. Shetani afurahii kwa sababu anajua unaenda kubarikiwa, kwa sababu anajua unaenda kupata baraka fulani. Kwa hivyo lazima aingilie kuvuruga, lazima aingilie kutaka kusumbua, lazima aingilie kutaka kufanya nini? Kuharibu. Sasa mkuu wa ufalme wa Persia alimpinga malaika kwa muda wa siku 21. Ndio niliwaambia mfalme wa Persia ni nguvu kubwa za kiroho, ingawaje sio kiroho ya kimungu, ya kishetani. Kama anawezaenda kupigana au kumpinga malaika, Nguvu za mfalme wa Persia nimesema ni uchawi, maneno mabaya watu, roho mbaya watu wako nazo, vitu vingi. Na nimesema tuogope huyu mfalme wa Persia kwa sababu gani? Imagine, alijuaje malaika anaenda kupitia huko? Ndio akaenda huko kumpinga barabarani. Siku 21, siku zenye umetenga ni za novena yako, za maombi yako, ndio hizo siku mfalme wa Persia anapambana na majibu yako yasikufikie. Jiulize, mbona kila wakati unapoweka novena, unapoweka sala zako, mashambulizi yanakuwa mengi? Siku 21. Yaani muda wote Danieli alikuwa anaomba, akisema Mungu jibu maombi yangu, na Mungu ashajibu, na huyu mfalme wa Persia anaendelea kuzuia ili ujumbe usije ukamfikia nani? Danieli. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Kwa hiyo nimemwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tunapokuwa kwenye vita, tumwitishe Mtakatifu Mikaeli. Mtakatifu Mikaeli, Archangel Michael, alikuja kusaidiana. Huyu malaika amepambana kwa siku 21 lakini bado hajashinda. Malaika Mikaeli akaja kusaidiana na akamwacha, akapeleka ujumbe kwa nani? Kwa Danieli. Akapeleka ujumbe kwa Danieli. Tuombe, tuambie Mtakatifu Mikaeli atupiganie kule ambako majibu zetu za interview, za maisha, za afya, za maendeleo, za miradi. Mfalme wa Persia alikuwa amemzuia kabisa malaika aupeleke ujumbe. Mungu ashajibu, Mungu amefanya kazi yake, lakini mfalme wa Persia anazuia. Na kwa vile Danieli alikuwa anaendelea kuomba, ndio sasa Mungu akaanza kumpigania kupitia Mtakatifu Mikaeli. Jamani, usiache kusali. Hata siku zako za novena zikiisha, endelea. Sasa huyu malaika aliweza kumwacha Mikaeli akipambana na mfalme wa Persia, na akapelefikisha ujumbe wapi? Kwa Danieli. Tunaomba Mungu ujumbe ukatufikia.
Malaika amefika kupeana nini? Ujumbe. Wana Padre Pio, tusikate tamaa. Maombi yetu yamejibiwa, tuendelee kusali, yatafika. Kama kuna mfalme wa Persia njiani anayezuia baraka zako, anayezuia uponyaji wako, anayezuia biashara na ndoa yako, anayezuia miradi na maendeleo yako, Mungu anaenda kupambana na yeye. Ila sisi jambo moja tusisahau, kusali. Tuendelee kusali, tuendelee kusali na kusali kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusichoke kuomba, tusichoke kumlilia Mungu. Mungu katutumie malaika na pia ukatupe nguvu, tusikate tamaa. Hata siku zetu za novena zikiisha, tuendelee kusali na kumtumainia Mungu. Wana Padre Pio, nguvu za mfalme wa Persia ni kubwa. Kwa hivyo lazima upige magoti na usali. Lazima umulilie Mungu. Mungu akatuondolea mfalme wa Persia ambao wanazuia baraka kutufikia. Sisi hatujawakataza kufunga na kuomba, hatujawakataza. Sasa watu wache, waachane na sisi, waache kushambulia mambo yetu, lakini hawawezi acha kwa sababu hawataki tusipate, wanataka tusipate baraka. Kwa hivyo tuendelee kuomba, tuzidishe kuomba, tusiache kusali. Kwa hivyo wana Padre Pio, ninawahimizeni sala, tusali bila kuchoka. Tunapoendelea kusali bila kuchoka, Mungu atatushughulikia mambo yetu. Na sala zetu ambazo zimejibiwa tayari na mfalme wa Persia anazuia mahali, ataondolewa tu ili tuweze kupata zile baraka ambazo tunahitaji kupata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na maisha yao. Nakushukuru kwenye somo kwamba Mungu umeyajibu maombi yetu. Tayari tulipopiga magoti na kusali na kunyenyekea kwako, ulijibu maombi yetu. Ila mfalme wa Persia akasimama njiani kupinga hizi baraka, kupinga huu uponyaji, kupinga hii kazi, kupinga hii ndoa, kupinga haya maendeleo. Dakika hii mahali popote mfalme wa Persia amesimama kutupinga tusiendelee, kutupinga tusipate chochote, tunamcommand in the mighty name of Jesus aondoke na kwenda chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Mungu katutumia Mtakatifu Mikaeli atusaidie kwenye mapambano, atusaidie kwenye kupambana na hizi nguvu za giza za shetani. Tuendelee kupata neema, tuendelee kupata mazuri na tuendelee kupata ushindi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Damu ya Yesu ikajidhihirishe, damu ya Yesu ikanene, watu wafunguliwe, baraka ziingie. Maombi yetu ambayo tumekuwa tukiomba kutoka Mwenyezi Mungu, Mungu amejibu, tuweze kupata haya majibu katika mikono mwetu. Mungu ukutane na mahitaji ya wana Padre Pio wote, mahitaji ya familia zao, mahitaji ya watoto wao, mahitaji yao maendeleo ya kikazi na kila jambo. Njia zifunguke na ushindi wa Mungu uendelee kuonekana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, Nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nakushukuru pia Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kuombea, kutuombea wana Padre Pio, ili mfalme wa Persia asije akazuia mahali popote baraka zetu. Baraka alizotuumba nazo Mungu zikafike kwenye mikono yetu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, na damu ya Yesu ikafanye kazi katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki, na kweli tuzidisha maombi ili mfalme wa Persia asije akazuia, asije akasimama njiani kuzuia baraka zako, kuzuia baraka za watoto wako, kuzuia baraka kwa kazi ya mikono yako, kuzuia maendeleo kwako, kukufanya usikutane na kile ambacho Mungu ashaachilia. Kwa sababu Danieli Mungu alikuwa ashaachilia baraka, ashaachilia majibu ya sala yake, lakini mfalme wa Persia alikuwa anakuja kuzuia, kufanya asipate. Tuombe na tuzidi kuomba, tusiache kuomba au tusikate tamaa katika sala. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.